Wachezaji huwa hatufanani, kwa hiyo naweza kusema kwamba Mungu alichonipa mimi sicho alichompa Zana Coulibaly. Umeshanielewa? Mungu alichonipa mimi sicho alichompa Duchu. Duchu naye alichopewa sicho nilichopewa mimi. Si alichopewa Kijili sicho nilichopewa mimi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwisho wa siku tunaangalia makocha wanaokuja wanahitaji kitu gani na nini wanachokihitaji. Akikaa katika mazoezi ataangalia bwana kwamba mchezaji huyu ananiofa kitu fulani na anakupa nafasi. Lakini wachezaji wote walokuja Simba katika nafasi yangu ni wachezaji wazuri na walikuwa na impact kubwa sana.
Sawa sawa. Hapo hapo hamwezi kufanana kipaji, hamwezi kufanana performance na mtindo wa uchezaji pia hamwezi kufanana, lakini kuna ambaye ukimwangalia unamuona huyu kuna kitu ananizidi au kuna changamoto anaweza kunipa, mimi natakiwa niongeze hiki na hiki na hiki ili nipate namba kwenye kikosi cha kwanza. Ni nani ambaye alikufikirisha hivyo?
Mimi wachezaji wote wananifikirisha. Yaani hamna mtu ambaye anifikirisha. Mimi wachezaji wote wananifikirisha kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Hata leo hii naweza kusema kwamba mimi nakaa hapa lakini nitakaa nitawaangalia wadogo zangu kwamba Kijili anacheza hivi, Duchu anacheza hivi.
Mimi nikisajiliwa nitakufikirisha.
Umeona kwamba kuna kitu na mimi nitakuwa na lazima mimi niwaangalie. Umeelewa? Hata wewe leo hii ukisajiliwa lazima mimi utanifikirisha, nitakuangalia. Bwana jamaa mnene lakini ana speed, anapiga cross vizuri. Kwa hiyo na mimi natakiwa nijitahidi niweze kufanya hivi, niwe mwepesi na mimi nipige cross vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mtu yeyote anayesajiliwa katika nafasi yako, cha kwanza unatakiwa pia upate nafasi ya kuweza kumsoma na kuweza kujua yeye ana strengths gani, ana udhaifu gani, ili wewe uweze kuutumia.
Labda kuna pengine mchezaji ashasajiliwa kutoka Simba kwenye namba yako, mkapishana pengine kauli mkashindwa kutokuelewana kwenye kikosi cha Simba.
Hakuna, hamna mtu ambaye mimi nimeweza kupishana naye. Kwanza mimi mpaka upishane na mimi ndugu yangu uweze kufanya kazi kubwa sana. Yaani mimi binafsi hata unigusaje mimi siwezi kuathirika kwa sababu najua ndo maisha jinsi yalivyo.
Kwa ushazoea hizo hali.
Mimi nishazoea hizo hali. Naweza kusema kwamba katika msimu uliopita watu walikuwa wananiongelea sana vibaya katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia nikikuonyesha mimi Instagram yangu, unakuta watu walikuwa na sometimes watu tunajua binadamu jinsi walivyo wanatukana nini na nini, lakini nataka mwisho wa siku uje kufanya kazi wa prove wrong, lakini ninachotakiwa.
Mwisho wa siku kitu gani ambacho kisha kufanyika na mashabiki kikakukera sana wewe?
Na mimi binafsi hamna mashabiki wa Simba hawajawahi kufanya kitu ambacho kikanikera zaidi. Huwa vitu wanavyofanya huwa vinanifurahisha zaidi kwa sababu wanatupa support kubwa sana sisi kama wachezaji. Hata sometime mtu unaweza ukakosea, lakini wao wakaweza kukupa support na wakakupa nguvu ya kuweza kurejea kwa nguvu na ukifanya kitu kikawa positive.
Labda vitu gani ambavyo unavifikiria kwa kichwani? Na ile kwamba wachezaji fulani wakikaa kwenye timu hawajawahi kuumia, vitu vingi muda mrefu, wachezaji wakija wanashinda namba wanaondoka. Wanafanya vitu gani labda pengine hizo unazichukuliaje wewe kutoka kwa mashabiki?
Bro, mpira mchezo wa wazi, mpira hauchezwi chumbani. Ushanielewa? Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Sasa unajua mtu anapokuja anaposema kwamba mbona mchezaji fulani haumii, huwa hakutakii mema, huwa ana roho mbaya. Ushanielewa? Yaani mtu akishaanza kusema bwana fulani mbona haumii, anacheza yeye, huyo anakuwa ana roho mbaya. Si kitu kizuri kuweza kusema mtu fulani haumii, ni kitu kibaya sana. Lakini nachoweza kusema kwamba mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona, na mwisho wa siku nasema makocha ndo wanaokuja huwa wanaona ni kitu gani, mtu gani anaweza kuofa kitu fulani, anaweza kumweka.
Okay, mechi dhidi ya Yanga tarehe 8 mwezi Machi. Pengine wewe kwako kwenye akili yako kitu gani ambacho kimekaa sana na kitegemea zaidi kukifanya siku ya tarehe 8?
Mimi kaka, mpaka sasa hivi focus yangu kwanza naweza kusema mechi ya Yanga bado haijafika. Mimi focus yangu sasa hivi na focus sana katika mechi ya Coast inayokuja, na ndo mechi muhimu zaidi kwangu mimi sasa hivi.
Wanasema kuna inakuwa na maandalizi tofauti na mechi za kawaida hii. Pengine maandalizi yao ya tofauti yashaanza kwa wachezaji.
Mimi naweza kusema sisi maandalizi yetu mpaka sasa hivi tunafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Coast. Yaani hicho ndo sisi ambacho tulichokiangalia sasa hivi ni mechi ya Coast ndio iliyokuwa mbele. Tukishamaliza mechi ya Coast hivyo vitu vingine vitafuata.
Kwamba Yanga haiklingi hata kidogo kichwani.
Yaani ndio maana nakwambia mimi mechi yangu ilikuwa mbele na focus sana, hata sasa nikifumba macho naona Coast yani iko mbele. Kwa hiyo mimi focus yangu yote iko kwenye mechi ya Coast.
Labda Shomari Kapombe, katika dunia hii ya sasa, tangu umeanza kucheza mpira, mchezaji gani ambaye huwa unamwangalia sana duniani kote, ambao unampenda sana na kama role model wako?
Cristiano Ronaldo.
Kwa nini Ronaldo na mnacheza namba tofauti?
Cha kwanza mzee ana miaka 40. Na vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa na ni mchezaji ambaye lifestyle yake mimi inanivutia. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja ndio kitu ambacho huwa napenda sana kumwangalia Cristiano Ronaldo na kujifunza zaidi. Na pia kitu kingine amecheza klabu ambayo mimi naipenda yani kiujumla, Manchester United.
Klabu gani? Okay. Na kwenye namba yako
Kwenye namba yangu mimi na watu wengi wa kujifunza, wachezaji wengi sana wa Ulaya, mimi napenda kuwaangalia kama role model. Naweza kusema kwamba mafubeki wengi ambao wanajulikana katika mpira wa Ulaya, mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuwaangalia.
Duchu ni mchezaji ambaye yupo naye namba moja. Pengine kuna mambo gani ambayo huwa unapenda kumwambia sana mkiwa mmekaa kambini na nini ili kuhakikisha kwamba unamjenga anaendelea kwa vizuri?
Kitu ambacho si Duchu peke yake, hata Kijili huwa napenda kuwaambia kwamba wamefika kwenye timu ambayo ina mashabiki, mashabiki wanahitaji furaha, mashabiki wanahitaji wewe ufanye vizuri kwa muda wote. Na nyinyi ni wachezaji wadogo, lakini time ya kucheza itafika. Msipagawe na pressure ambayo iko mbeleni ikaja kukutoa kwenye ile strategy yako ambayo wewe umetoka nayo huko imekufanya ufike hapo. Kwa hiyo na nachoshukuru vijana wangu niko nao vizuri, kila mtu anapata nafasi kwa wakati wake, anaonyesha kilichokuwa chake na mwalimu anawasaidia kuweza kuwarekebisha yale makosa ambayo wanaonyesha madogo madogo, kuhakikisha nao wanakuwa vizuri zaidi.
Kwenye ligi kuu ya NBC sasa hivi.